Ladies and gents, once again, mambo ni aje, mambo ni vipi? It's your boy Gadwise, call me Hustler if you dare. Of course, big time kwa kuwa umeamua kunichagua kupitia News Update Media. Of course, tupo katika audition ambayo tutaweza kupata washiriki ama washindani ambao watashiriki katika shindano la Samia Contest Miss and Mr Vision 2025. Of course, hii ni shindano ambalo limewakutanisha warembo kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia wana ambao wamekuja kwa ajili ya kuonyesha uwezo wao ama talenti zao katika uwezo mzima wa kubuni mavazi, lakini pia namna gani ambavyo wanaweza akacheza na stage katika namna nzima ya kuonyesha jinsi ambavyo wanaweza akapendeza ama wanaweza wakavaa wakawaka. So nyuma yangu hapa kutakuwa kuna majaji ambao tutapiga nao story, lakini pia washiriki ambao wanaweza kushiriki tuweze kujua mawili matatu wamejiandaaje, lakini pia wanatarajia nini katika shindano hili, lakini pia majaji wameweza kuona vitu gani kwa washiriki, vipaji gani ambavyo vimewashtua, vitu gani vya kufanyiwa kazi na kitu gani kiweze kufanyika vizuri. Kumbuka kwamba ili shindano litaweza kufanyika mwaka huu hapa 2025, itakuwa ni mwezi wa sita, and of course kila kitu kitakuwa live kupitia News Update Media. So utapiga story hapa na majaji, lakini pia utapiga story na washiriki tuweze kujua mawili matatu. So make sure una stick around kwa sababu tuna more information kuhusiana na tamasha hili hapa. Yes bana, as we told you kwamba tutakuwa na washiriki ambao wanashiriki katika huu usaili ama kwenye hii audition, na hapa nipo na mmoja kati ya wana ambao tayari wameshatoka kwenye audition. Ni aje?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Fresh. Wanakuita nani?
Sasa kwa majina naitwa Isanchu Mriba Machugu. Ya, mimi ni mshiriki wa shindano la Samia Contest 2025. Naam.
Audition imeendaje?
Audition ilikuwa safi sana, experience tumeipata, tumeiona, mambo ni mazuri tu.
Swali gani lilikuwa mieusho pa kuona so jaji vipi?
Yaani bana, kuna swali ameniuliza kwamba wewe ni nani yani. Sasa ikanishinda sana kunijibu kwa sababu hilo swali lina majibu mengi sana.
Okay, tuzungumzie inspiration. Wewe ni kitu gani ambacho kimekusukuma kutoka uliko ulikotoka kamua kuja kujisajili na kuja kushiriki audition? Nini ambacho kimekusukuma?
Moja ya kitu ambacho kimenisukuma ina kama vitu vinne vitatu, ila cha kwanza naweza nikasema ni ile passion ya hichi kitu ambacho nakifanya, ambacho kwa sasa hivi nakifanya. Lakini pili ambacho kimenisukuma, ninakipenda hichi kitu nachokifanya, kwa sababu siku zote ili ufike maeneo lazima uwe na kitu unachokipenda, ndipo utatia juhudi na mambo mengine ndio utakifanya. Lakini pia kitu cha tatu ambacho kimenisukuma kuja hapa, jamii imekuwa ikiamini sana kwamba mitindo ni swala la uhuni sana. Lakini niwaambie tu kwamba hili swala ni zuri sana, swala halina uhuni ndani yake. Kwa hiyo nipo hapa pia kwenye shindano kuonyesha kwamba jamii hichi kitu tunachokifanya sasa ni kitu ambacho ni kizuri sana.
Cha mwisho nipe ushiriki amini uwiano ama mfanano ama jinsi gani vitu vinafanya kazi kwa pamoja, fashion pamoja na siasa ama uongozi.
Fashion pamoja na siasa vina uwiano sawa, swali zuri sana, lina uwiano. Kwa mfano ninaweza nikatoa mfano kwa mfano hai naamini kama wiki 3 zilizopita au mwezi uliopita tuliona kulikuwa kuna shughuli Dodoma pale ya mama. Pale tuliona kuna wasanii na wale wasanii ni wapo kwenye swala zima la mitindo, sawa? Kwa sababu tunaposema sanaa inamaanisha kwamba ni muziki, mitindo humo ndani. Kwa hiyo kwa kile kitu ambacho uwiano kati ya siasa na mitindo vinaendana, sawa? Yaani mitindo inaweza kuleta hamasa kwa jamii. Unaona? Kwa mfano kwa kupitia mavazi, ndio, kwa kupitia muonekano wako ulionao, pia unaweza kutambulisha kile kitu ambacho unacho.
Nashukuru sana.
Naam.
Lakini pia kama tulivyokuambia kwamba sio wakaka tu, tupo pia na wadada kwa sababu ni Mr and Miss. So nipo na mrembo hapa, ni aje?
Safi mama.
Wanakuita nani?
Wananiita Happiness.
Audition imeendaje?
Ah, imeenda vizuri.
Swali gani unalikumbuka mpaka sasa hivi na kuchanganya ukilikumbuka?
Linalonichanganya ni mwanamke ana nafasi gani katika jamii. Limenichanganya ila nimejitahidi kulijibu.
Nini ambacho kimekusukuma kuja kushiriki?
Cha kwanza, shindano hili linanifanya kuwasilisha mradi kazi wangu katika jamii. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kidogo kimenitia msukumo wa kushiriki.
Nini utakifanya endapo utashinda ama utapata platform ya kuonekana kwenye majukwaa mbalimbali? Utaisaidia vipi jamii ama jamii itanufaika nini na wewe?
Cha kwanza, nitawasaidia vijana wenzangu walioko mtaani. Kwa sababu gani? Yaani hiki kitu cha urembo wanakiona ni kama vile Yani ni kama uhuni, lakini ni hapana. Ni kitu ambacho kwanza kinakutambulisha wewe kama kijana na mchango wako pia katika jamii.
Unaweza kuniambia ni kwa nini Mama Samia anatajwa kwenye shindano hili?
Ni kwa sababu pia yeye ni, yani tuseme, anaisaidia pia jamii. Kwa hivyo na sisi ndio maana na sisi tunashindana katika shindano hili, tunamtaja sana kwa sababu yeye pia anaisaidia jamii na sisi pia tunaisaidia jamii kupitia shindano hili.
Bana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante.
Okay, lakini pia tuna mshiriki mwingine. Huyu sasa ni Mr. Niaje?
Safi tu brother.
Kama kama.
Uhakika.
Wanakuita nani?
Sita Julius almaarufu kama Juju's Model.
Audition imeendaje?
Ah, imeenda fresh kabisa.
Jaji gani noma na swali gani amekuuliza?
Ah, swali ambalo unauliza gumu sijaona. Yaani yote mepesi, mimi nimejibu yote brother.
Kweli?
Yote correct yani najiamini hapo.
Bana, niambie sababu za msingi ambazo zimekutuma kuja kushiriki.
Ah, sababu za msingi kutokana na mimi napenda mitindo, alafu pia Twinstar Fashion Company Limited inatoa fursa kwa vijana wana mitindo kama mimi. Kwa hiyo nimeona ni fursa mojawapo ya kuinua kipaji changu kupitia tasnia ya mitindo. Hivyo basi imenikizi mimi kuja hapa ili kuonyesha kipaji changu kwa jamii, kuniona na kukiendeleza pia.
Mitindo ni nini?
Mitindo ni sanaa ya kuonyesha mavazi. Yani unakuwa perfect in way for mavazi, unaonyesha culture. Yani kupitia mitindo naweza nika represent culture ya jamii yangu.
Kwa mfano ulivyovaa hapa ni kacha gani ambayo una represent?
Ya hapa nimevaa Kiafrika. Afrika wanavaa yani hii kama harusi au unaenda kwa yani kama hii ni mister unavaa ki mister, yani kama wewe ni mister unabidi uvae hivi. Yani unaenda kwa mfano kutoa posa unavaa ki mister ya Kiafrika.
Niambie kwa nini Mama Samia tunamtaja kwenye hili shindano?
Mama Samia tunamtaja kutokana na sisi vijana ametupa support katika hii tasnia hii mitindo. Hivyo tunamtaja ili kumpa nguvu na kumuinua aendeleze kupa nguvu hii tasnia ya mitindo, kutokana na jamii kuona mitindo ni tasnia ya kiuni. Ila Mama Samia ameonyesha kuwa mitindo sio uhuni, bali mitindo ni ajira na heshima kwa jamii.
Ukishinda sasa, imetokea labda umeshinda, utafanya nini kwenye jamii?
Nikishinda kuna mradi kazi wangu nimeuandaa kwa ajili ya watoto yatima, kusaidia watoto yatima. Pia nimetoa fursa ya elimu kwa vijana kupitia ajira, maana vijana sasa wana mawazo hasi
Yeah.
kwa ajira, maana tunaona mavioni wanawaza wakimaliza chuo wanaajiriwa tu. Hivyo kupitia mradi kazi wangu huu nimeanzisha mradi wa ufugaji wa kuku ili vijana wapate nguvu wajiwekeze katika masuala na kuendeleza maendeleo yao ya kijamii. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana brother.
Yes bana, tumalize na Bishosti ama binti, kwa sababu tumekwambia kuna watoto wa kike na kuna watoto wa kiume pia, kwa hiyo inabidi tushirikiane. Ah, mmerudi tena mara pili? Umsindikize? Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Marina Maregesi ya na umri wa miaka 20, nasoma Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine Mwanza, nachukua shahada ya sheria.
Yeah. Sasa kwa nini umetaka support, unatuogopa au?
Nimetaka sapoti?
Ya kuletwa hapa.
Hapana. Unajua as a miss, unajua inapendeza ukiwa na pembeni, unajua?
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo
Okay, audition imeendaje?
audition imeenda vizuri, japokuwa wengi washiriki zangu ukiwauliza wanasema pale mbele ni pamoto sijui, lakini audition imeenda vizuri sana.
Swali gani ilikuwa jepesi?
Hakuna swali lilikuwa jepesi kwangu.
Swali gani hujalipenda?
Yote yalikuwa na changamoto.
Swali gani hujalipenda?
Swali ambayo sijalipenda. Amna, mimi yote nimeyapenda, sema tu ni vile lazima tukue na kauoga fulani hivi. Ila yote nimeyapenda.
Okay, niambie jinsi ambavyo unaelewa mtu akikwambia ubunifu ama mitindo ya mavazi, unaelewa nini?
Kuhusiana na ubunifu au mitindo ya mavazi, kwa ufahamu wangu ninachokielewa ni kwamba ni kile kitendo mtu anakuwa anafanya their own, yani ile creativity ambayo anaifanya, yeah. Kwa hiyo ni ile creativity ambayo mtu anaifanya.
Vazi ulilovaa linawakilisha utamaduni wa wapi?
Oh. Actually, ile vazi nilovaa inawakilisha utamaduni wa Kiafrika. Yeah. Ndio maana hata wazungu wakija huku Afrikani kwetu waga wanapenda sana kuvaa hivi. Kwa hiyo yeah.
Okay, umeniambia unasoma sheria.
Ndio.
Utaitumia vipi taaluma yako kwenye masuala ya fashion?
Woo. Kwanza kabisa mimi kusomea sheria haimaanishi kwamba nisichukue Mambo ya I mean, nisijihusishe mambo ya urembo au mambo kuhusiana na mambo ya mitindo. Na unakuta nimekutana na maswali mengi kuhusiana na hiyo, unakuja unasoma sheria alafu unachukua mambo ya urembo, sijui modeling. Kwanza kabisa mimi ninajipongeza. Nataka niwe mfano kwa watu wengine kwamba sio kwamba eti kusoma sheria uruhusiwi kufanya mambo ya urembo. Kwa hiyo kupitia mimi nahisi nitawavuta wanasheria wengine kujihusisha katika mambo ya urembo.
Title ya shindano letu linamtaja Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Unadhani kwa nini?
Kwa uelewa wangu, kupitia kwanza kabisa Mama Samia Suluhu Hassan ndiye rais ambaye yupo madarakani kwa sasa. Na ukiangalia ndo yani ameleta michango mikubwa sana katika nchi yetu. Miradi mingi imetengenezwa kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kupitia hili shindano lilivyoitwa Samia Contest, ni moja ya njia ya kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan na kuelewa mchango wake katika nchi yetu.
Eh bana, hamna noma. Ukitokea sasa umeshinda, utafanya nini kwa jamii yako?
Ndio. Vizuri. Ikitokea kama nimeshinda, nikichukua taji hili la Miss Vision Samia Contest, nitahakikisha kwamba ninaendeleza mradi ambao unaitwa Vision Charity ambao ulikuwa unaendeshwa na washindi waliopita. Tunaelewa? Kwa hiyo nitahakikisha nauendeleza unafika mbali. Alafu kingine nitahakikisha pia mradi kazi wangu ambao unaitwa Tumaini Jema unafika mbali kupitia hii Miss Vision Samia Contest.
Bana, hamna noma, kila la heri.
Thank you.
Yes bana, it's your boy Godwise once again. Tuko hapa tunaendelea kupiga story mbili tatu. Tumetoka kupiga story na washiriki wa kike na wa kiume, lakini pia tutakuja kupiga story na majaji ambao wameweza kuhusika katika swala zima la kuhakikisha kwamba wanachuja na wanapata washindani ama watu ambao wamekuwa bora kabisa. Shout out to my man Dice TZA behind the camera, anahakikisha kwamba anaonekana vizuri na kila kitu kiko fresh. Sasa hizi ni time ya kupiga story na majaji, so stick around, vitu mob vinakuja.